Mpenzi mtazamaji wa B24 Online TV, karibu tena. Mimi ni Swaz Master ambaye nakuleta update zote za kimichezo kila pale inaponifikia tu. Kulikuwa kuna tetesi nyingi sana zikiendelea mitandaoni juu ya swala zima la klabu ya Simba na mchezaji wake Mohamed Hussein, katika kwa kusema kwamba mkataba wa Mohamed Hussein ulishaisha, sasa imekuwaje tena, mbona hawataki kuongeza? Lakini Simba kutokana na kimya kwa muda mrefu wameamua kufanya vitendo tu. Imeonekana kwamba Mohamed Hussein akiwa pale akipiga saini ya kuongeza mkataba na inasemekana kwamba pia na Shomari Kapombe naye kaongeza mkataba na kwa kina zaidi kwamba tetesi zinasema kwamba Mohamed Hussein ameongeza mkataba wa miaka 3. Kwa hiyo wana Simba huko kwao ni shangwe tu, pamoja na kuwa na amani kabisa, maana kila ukipita ulikuwa ukiona mshabiki wa Simba akiwa katika hali ngumu ya kufikiria na kuweweseka kwa hapa na pale. Wanajiuliza, je, akienda Simba akienda Yanga itakuwaje? Au akiondoka, au Simba wakishindwana naye watabakije bakije? Lakini klabu ya Simba kwa sababu imeonyesha ukubwa wake, imeonyesha hadhi yake, imeonyesha kwamba yenyewe haifanyi mambo mitandaoni, huwa inafanya vitendo zaidi. Lakini hayo yote yametufikia muda na wakati huu. Mimi ni Swaleh Kasim ambaye nimekuleta update zote hizi za michezo. Endelea kusubscribe, lakini pia endelea kufuatilia. Toa maoni yako, unaonaje mwenendo huu ambao unaendelea ndani ya klabu ya Simba? Mambo yake kwenda kimya kimya hivi, je, unahisi ni sawa? Asante, mimi ni Swaz Master, endelea kusubscribe na kufuatilia B24 Online TV.
Kwa kifupi tunaweza kusema kwamba tupo pamoja, na ndio maana leo nimeweza kuongeza contract yangu na timu yangu kwa sababu ni mwajiriwa hapa, kwa hiyo napaswa muda wote niweze kuitumikia kwa wakati wote, lakini pia nafikiri hapa ni sehemu sahihi kwa future yangu na kwa maendeleo yangu pia. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwamba kwa klabu yangu imeweza kuona umuhimu wangu na imeweza kuniongezea mkataba.
Kwanza nimshukuru Mungu kwa kuweza kunipa nafasi hii tena kuweza kupata mkataba mwingine na klabu yangu ya Simba. Kuwa ni nafasi kubwa sana kwangu, ni nafasi ya kila mchezaji anaweza kutegemea katika career yake ya mpira. Kwanza ni mshukuru sana kwa hilo. Pia ni shukuru klabu yangu kuweza kunipa nafasi ya kuweza kuendelea kuitumikia, kuweza kuniamini na kuweza kunipa hii nafasi, na niwashukuru sana. Kuwa niseme kuwa mimi ni mchezaji wa Simba, kuanzia sasa niliongeza mkataba tena kuendelea kuitumikia klabu yangu. Nitacheza na matarajio yangu ni kuendelea kuitumikia klabu yangu kwa uadilifu, kwa kujituma ili kuweza kufikia kila malengo yale tunayopanga na klabu yetu kuweza kuyatimiza kwa kila msimu. Kwa hiyo niseme nashukuru sana kwa viongozi wangu na wanasimba wote kwa ujumla kwa kuweza kuniamini na kuendelea kunipa hii nafasi.